Nyuma
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
kuna mawili kuna watatu
Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ni pendwa ya murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twakukaribisha kwa moyo mkundufu pamoja na kukutakia kila la kheri katika maisha yako na harakati zako na sakanati zako.
Kuingia fulani fulani kule kwenye town.
Allah wagonjwa awape shifa ajil, na wenye matatizo Allah insha Allah awatatulie kwa baraka ya halaka kama hini, na sisi atupambe kwa ilmu na ikhlas.
Mawili
Tukiwa leo tutasoma somo la AQIDATUL ISLAM ya Faslul Khamis katika Asmaullahi Lhusna, jina la 14,
Leo mpaka saa Yuko nyuma hivi ya duka,
Almusawiru.
alafu alimpigia simu
Mwenyezi Mungu ni mwenye kutia sura,
hapo akanichukua kiasi ameiba
maana yake almubdi'u lisuwari lmakhluqati, ni mwenye kuumba kuzua
huyo mwanamke
kwa sura za viumbwa ama viumbe ama viumbwa.
bora
Yeye ndio alioumba kwa kuzua hizi sura ambazo viumbe vyote wanazo, na ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuwafanana na mwenzake katika binadamu.
yani zile pesa za
Sura zao watu wote ni tofauti,
si mbaya
pamoja na kuwa kufanana kuko, lakini hakuna sampuli moja. Ongeza na viumbe vingine.
na akili ya moyo mwanamke
Je, ni uhodari uloje wa Allah subhanahu wa ta'ala. Awil muzayyinu, au Mwenyezi Mungu ndo mwenye kupamba zile sura. Walmurattibu laha, na ni mwenye kuzitungamanisha, kuzipangilia
hii hapa leo
sura za binadamu, kuwa ya punda iwe hivi, ya binadamu iwe hivi, ya nyoka iwe hivi, ya samaki iwe hivi, huyu mwingine macho yake yako mbele, huyu yako ubavuni.
ukoo fulani
Kila kiumbe kina sampuli zake.
katibu na
Yeye ndo almusawwir, mwenye kupanga sura za kila kiumbe, na kwa hikma yake haitakiwi mtu amkosoe Allah, kwani lau utaambiwa wataka uumbwe vipi, ama binadamu waumbwe vipi, ama viumbe fulani waumbwe vipi, basi utaona kutatokea matatizo makubwa kama kutakutokea mabadiliko.
la
Al-Ghaffaru, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mno, the forgiver. Alladhi asbala sitra ala dhunubi ibadihi fi dunya, ni ambaye ametiririsha sitra, pazia, ala dhunubi ibadihi, juu ya madhambi ya waja wake, fi dunya, katika dunia. Ama hapa duniani Mwenyezi Mungu ametiririsha sitra, pazia, yani amefunika. Kustiri, kuatilia pazia ni kinaya ya kuwa ameziba, amefunika madhambi ya waja wake. Watu hufanya madhambi leilan wa nahara, lakini Allah ndo hutustiri. Na watajawaza an uqubatiha fil ukhra, na amesamehe
kama sasa hivi uko kazi
kuadhibu katika akhira. Ukuba ni kutesa na kuadhibu, pia amesamehe hata akhira kuenda kuwatesa baadhi ya waja ambao wamemkosea.
haya, malizieni ile someni yote
Alqaharu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutendesha nguvu mno.
Suleiman
Alghalibu lijamii lkhalaiqi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwashinda viumbe vyote. Hakuna kiumbe kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala.
kwa yule
Au alladhi yuqsimu dhuhura aljababirati, Au Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuvunja nyungo za majabari. Nyungo ni wingi wa maungo, migongo. Yaani hapo pia kimetajwa kiungo fulani muhimu katika binadamu. Yaani binadamu ni mgongo. Ukivunjwa ule uti wa mgongo, basi wewe nkulala tu, hakuna tena kusimama. Yeye ndio mwenye kuwaangamiza majabar. Dhuhura aljababirati, nyungo ama migongo ya majabari, yani kuangamiza majabari wote. Fayuqhiruhum bilihanati, basi huwatendesha nguvu wao kwa utwevu. Walidhlali, na kuwadhalilisha. Walihlaki, na kuwaangamiza. Kuna wengine Allah huwatweza wakauliwa na mbu, kina Namrud,
Alikuwa
nguvu zake zote ameuliwa na mbu. Firauni nguvu zake zote ameuliwa na maji.
bali
Maji yametulia tu ndio yalomwangamiza Firauni.
sehemu zozote
Na kudhalilishwa, kuna wengine wamedhalilika kama kina Namrud. Yaelezwa akamwambia yule harisi wake bodyguard ampige rungu mpaka yule mbu asimsumbue ndani ya kitwa.
Lakini
Ni udhalilifu.
nilipewa kwa
Kawa mbu msumbua, ye upigwa upigwa mpaka inna lillahi, na udhalilifu aina nyingine na nyingine.
haina maana ndio
Alwahabu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa zipoa mno.
tena
Zipoa ni tunu, tunu ni zawadi. Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa zawadi mno
leo au Mombasa.
ambayo ni hiba. Hata Kiswahili watumia hiba, mwenye kutoa hiba mno, mwenye kutoa zipoa mno.
Mara nyingi, lakini kabla tujaribu tu.
Jazilul atwai wan nawali, ni mwingi wa vipoa na anawali pia ni zipoa, zawadi zipoa, zile ambao hupeana ndio zinaitwa zipoa.
Ng'ombe
Kizungu kama sikosei ni gift.
kama
Kathirul manni wal ifdali, ni mwingi wa zema, wa wema, wal ifdali, na kuifadhilisha.
hiyo tumekusanyana
Na ni Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuifadhilisha, kujifanya mbora, manake yeye ndio yuachukua sana nafasi ya ufadhili.
sisi ni kwa chakula ya mwana.
Ifdhal, kuifadhilisha, manake kusimama nafasi ya kufadhili. Adhimul lutfi wal iqbali, ni mkubwa wa al-lutfi. Lutfi ni upole, lakini lutfi pia ni neno ambalo lina maana ya undani zaidi ya upole. Lutfi ni kama kwa lugha nyingine ya kiharaka haraka kama mwingi wa bahati. Lutfi ni kama bahati, kwa mafuhumu ambayo pia yatakuwa ni rahisi mtu kuelewa. Lutfun khafi, lutfi iliyofichika ni kama zare, kama bahati. Mwingi Mungu ana lutfi zake. Waweza ikawa mtu ana matatizo, Mungu akatia lutfi katika yale matatizo. So, sikia hilo neno, Mungu akapitisha lutfi yake, maanake utafasiri nini? Kama bahati yake, kama rehma, kama zare, kwa lutfi ya Mwenyezi Mungu mambo yakabadilika. Wal iqbali, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa kuelekea ama kukabili ama kupokea. Yote ni maana ya iqbali. Iqbali ni kupokea, iqbali ni kuelekea, iqbali ni kuelekea, kupokea, kukubali. Min ghairi sualin, pasi na kuombwa. Mungu anakupa, si lazima umuombe. Kuna watu wengine wameketi mwida wamepata, ni hiba hiyo kutoka kwa Allah. Wala yaqta'u nawalahu an ibadihi bihalin, wala hakati vipoa vyake kwa waja wake kwa hali yoyote. Sio kuwa ukifanya mema atakupa, ukimuasi atakuzuia. Huwapa wema, huwapa waovu, ni kama zawadi.
Kafiri hupata riziki na hupata mambo zaidi ya riziki, yaani zaidi ya anachokihitajia, na wasokuwa makafiri pia hupata. Kwa hivyo katika kupeana watoto, mali, afya, hakuweka udini na twaa wala maasia, bali yeye ni kama Alwahab, anapeana kwa yoyote. Arrazzaqu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku mno. Almutawalli khalqa rizqi, ni ndio mwenye kutawali, kusimamia, kuumba riziki. Almutafadhilu biiswalihi ila alabdi, mwenye kutafadhali, kuiboresha, kujiboresha, yeye ndo amejiweka ni bora kwa kuifikisha riziki ila alabdi, kwa mja. Na hapa pana hikma kubwa, yeye kuwa ndio ataitafadhalisha, kujifanya mbora wa kutufikishia riziki. Lau kila mmoja angekuwa akizaliwa yuapewa riziki yake, kungekuwa na matatizo sana, kwa sababu binadamu mara amegura huku, mara ameenda huku, riziki zako sasa ukiziacha zitajepwa, mara wengine wana riziki nyingi, utafute magari ubebe, leo zipeleke huku, kesho ipeleke huku, lakini yeye ndio yuko nazo. Kulingana na pale utakapokuwa umeandikiwa riziki atakupa. Hikma kubwa sana hii. Kisha kuna siku hupati riziki wewe. Sasa ikiwa ushajua kesho mimi sipati riziki, angalia, sitabidi ulale tu, huto taharaki. Lakini utamwona mtu yuenda mbio, kumbe siku ile hakuandikiwa kupata riziki, lakini hajui yeye, mpaka ikifika jioni ndo ataona hakupata. Sasa ingekuwa amepewa mwenyewe binadamu, asingeenda mbio, angeketi, kwa sababu yajua hata nikienda mbio sipati kitu. Na kuna wakati wengine pia mtu riziki yake ni kidogo, basi itakuwa na huzuni. Kwa sababu nini? Kesho mi riziki yangu kidogo. Na kuna siku ataona riziki yake nyingi, atakuwa na hamu yeye ifike ile siku. Sasa itakuwa dhiki, akawa yeye ndo ataitafadhalisha kuibeba riziki na kutufikishia. Alfattahu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kufungua mno. Alhakimu baina alkhalaiqi, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuhukumu kati ya viumbe. Au alladhi yaftahu khazaina arrahmati ala asnafil bariyati, au ni ambaye yaftahu khazaina arrahmati, yuwafungua khazina za rahma, sikitiko, ala asnafil bariyati, juu ya mbea za viumbe. Asnafi ni mbea, mbea ni sampuli za viumbe mbalimbali. Yeye ndiyo mfunguzi wa hazina za rehma. Alalimu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ujuzi, maanake yuwajua sana. Muttasifun bililmi alazaliyi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusifika na ilmu ya kae. Kae ni zamani ama kale. Ya'lamu azalan kulla shay'in, yuwajua azalan, tangu kae, yani tangu zamani, tangu kale, yuwajua kila kitu. Wajiban kana au mumkinan au mustahilan, kiwe ni kitu cha wajibu au chenye kumkinika, yani ambacho chawezekana kufanyika, au mustahilan, au ambacho ni muhali kisomkinika kufanyika. Mustahil ni kitu hakimkiniki kufanyika. Ala wajhi lihatati bihi, juu ya njia ya kukiringiza. Yani ihata hapa kwa njia ya kukijua kile kitu kwa ukamilifu. Tafsiri ya maana, tafsiri ya lugha ni Juu ya njia ya kukiringiza kile kitu. Kuringiza ni kukizunguka, lakini kukizunguka kwa kukijua kuwa kitakuwa cha wajib au cha kumkinika, yawezekana ama haiwezekani. Al-ihata ni knowledge ama information ama ina maana hiyo kizungu. Mungu ana information ya kila kitu, ana knowledge ya kila kitu. Ala ma huwa bihi, kwa namna kile kitu kilivyo. Ala ma huwa bihi, juu ya namna ya kile kitu kilivyo. Duna sabqi khafain, pasi na kutanguliwa na kufichika na jambo lolote. Hakuna kitu chaweza kufichika kwa Allah alafu baadaye ndo akijue. No, la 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 kabisa. Allah anajua kila kitu. Alqabidhu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kukabidhi, yani kuzuia. Nyuma tumeeleza. Albasitu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kukundua. Mudhiqu rizqi ala man arada, ni mwenye kuisonga ama kuitia dhiki, kuisongesha riziki, kuifanya ya dhiki, ala man arada, kwa anayemtaka. Kuna watu Mungu huwafanya riziki zao zikawa ni za dhiki, na ni kwa hikma yake. Ingawaje sisi twamuomba inshallah kwa ubinadamu atukundulie zile riziki zetu, atujalie ziwe nyepesi, atujalie ziwe za kukidhi mahitaji yetu inshallah. Lakini pamoja na yote, yeye ndiyo huidhikisha riziki kwa anayemtaka kwa hikma yake. Wa musiuhu ala man arada, na ni mwenye kuikundua kwa anayemtaka ama juu ya anayemtaka. Kuna watu nao Allah huwakundulia riziki awatakao, sawa wamtii ama hawamtii, nani kwa hikma yake. Wala hakuna dharura ya kukasirika kwa mja, kwa nini unifanyie riziki za dhiki, kwa nini yule umpatie nyingi? Hiyo ni makosa kutaaradhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni tuombe, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Inshallah Mungu atukundulie riziki zetu na atutilie baraka inshallah. Al-Khafidhu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuinamisha. Arrafi'u ni mwenye kuangatisha, kuenua, kunyanyua Kitanzania. Alwadhi'u man asahu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kumpomosha, kumweka chini, kumwangusha anaye muasi. Yule anaye muasi Allah humwangusha, humweka chini, humpomosha, humfanya awe mnyonge. Warafi'u man tawallahu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kumwangatisha, kumwenua, kumnyanyua man tawallahu, ambaye amemtawalisha, ambaye amemfanya yeye kuwa ndiyo mtawala au msimamizi. Almuizzu almudhillu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushindisha, ni mwenye kutukuzisha, ni mwenye kumpatia mtu izi. Almudhillu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kudhalilisha. Aazza awliyaahu fadlan, amewapatia izza, amewatukuza, amewashindisha awliyaahu, mawali wake, marafiki zake, mawali hao, fadlan, kwa fadla zake. Wa adhalla a'daahu, na akawadhalilisha maadui zake, adlan, kwa uadilifu. Insha Allah twamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa alowatukuza kwa fadhila zake, na twamwomba Allah atuepushe na tuhifadhi kufanya yale ambayo yatatusababishia atudhalilishe kwa uadilifu wake. Allah subhanahu wa ta'ala mashekhe zetu awabarikie na waliokufa awaeke pema pamoja na wema, na sisi atupe hima na atujalie na kutuafikia kuyahifadhi majina ya Mwenyezi Mungu haya Alhusna. Tusisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe kama ada, na jaza yetu tutaipata kwa Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.